Tukiondoka kwenye safu ya utovu wa usalama tukiingia katika ushoroba wa ukulima ni kwamba taasisi ya ukaguzi wa afya ya mimea KEPHIS inahofia kwamba mswada mpya uliowasilishwa kwenye bunge la Seneti huenda ukasababisha sintofahamu katika sekta ya mbegu na kudhoofisha viwango vya bidhaa mbalimbali na kufungua milango ya uuzaji wa bidhaa gushi au zile ambazo haziafiki viwango. Maafisa wa taasisi ya KEPHIS wanasema mswada huo wa marekebisho ya sheria ya mbegu 2025 unahujumu jukumu lake la kisheria na huenda ukashawishiwa na makundi ya wakiritimba yanayolenga kuzorotesha ulainishaji wa sekta hiyo ili kujinufaisha. Wakulima katika kaunti za Narok na Kajiado wamesema huenda mswada huo ukatatiza juhudi za kupata mbegu halisi.
Katika maneno ya mbegu, KEPHIS ndio shirika lile limekubalika, ndio mwakilishi wa serikali kwa maneno ya kuangalia masilahi ya mimea na biashara ya mimea Kenya, na ndio sisi tunashiriki kwa mikutano ile mingi ya kimataifa kuongea maneno ya mbegu, kuangalia mambo ya phyto.
Na tumekuwa na shida na changamoto kama wakulima kwa ajili ya mbegu. Wakati mmoja tulikuwa tunaletewa mbegu gushi, na tunatumai hata hii mswada haitakuwa vizuri kama sio KEPHIS imeidhinisha. Na tunaomba KEPHIS kabisa atusaidie, msikubaliane na ukora kabisa, kwa sababu tunaamini KEPHIS kulingana na vile amekuwa akituelimisha kama wakulima.